Asante. Yabo bana ba Nyasaye, yabo balanyola tsikhabi. Yabo bana ba Nyasaye, yabo balanyola tsikhabi. Yabo balinjira mushilibwa, yabo balanyola tsikhabi. Yabo balinjira mushilibwa, yabo balanyola tsikhabi. Yabo bandu ba Nyasaye, yabo balanyola tsikhabi. Yabo bandu ba Nyasaye, yabo balanyola tsikhabi. Oh, yabo bana ba Nyasaye, yabo balanyola tsikhabi. Yabo bana ba Nyasaye, yabo balanyola tsikhabi. Yabo balinjira mushilibwa, yabo balanyola tsikhabi. Yabo balinjira mushilibwa, yabo balanyola tsikhabi. Yabo bikanira bonyene, yabo balanyola tsikhabi. Yabo bikanira bonyene, yabo balanyola tsikhabi. Oh, bandu ba Nyasaye, yabo balanyola tsikhabi. Yabo bandu ba Nyasaye, yabo balanyola tsikhabi. Yabo balanyola tsikhabi. Yabo bandu ba Nyasaye, yabo balanyola tsikhabi. Asante mtazamaji wangu mahali ulipo, majina yangu naitwa Nabii Kennedy Asheri, nikiwa hapa katika runinga yako ya EGTM TV. Na mimi ningependa kusema kwamba nawashukuru mashabiki wote wa imani ambao tumekuwa nao tangia asubuhi, na watu wa Mungu wamekuja mahali hapa, tumeomba nao wamebarikiwa, wakitoka wameinuliwa. Tuko hapa katika sasa hivi tuko kwa studio zetu za EGTM TV. Sasa hivi niko kwa studio za EGTM TV. Hapa ndipo studio zetu zilipo, na hapa ndio tunasema na kujia tena katika jina la Yesu Kristo. Na kujia tena katika jina kubwa la mwana wa Daudi. Asante mtazamaji wangu, Mungu akubariki sana, kutende mema. Na kujia tena katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo nimesema tangia asubuhi tumekuwa na amani na tumekuwa tukiwaombea ninyi mlio pale nyumbani. Nimekuwa na bidii sana kuombea ili mpate kuinuliwa katika anga na mpate kubarikiwa sana. Yesu awabariki na watembelee na atende mema. Nitashukuru sana nikisema asante kwa sababu ya Moses Mkavana Kisegei. Yesu akubariki Moses. Mungu akufungulie milango, Mungu akutakase na akupe kibali kulingana na vile alivyonituma kunena kwa hii anga. Moses, Mungu akubariki sana. Kwa hivyo ningependa dakika ya leo tumtukuze Bwana wa maamuzi, Bwana wa maamuzi ya katika maisha ya mwanadamu. Nilikuwa naangalia mchana nikasema nitawafafanulia mambo haya. Kitabu cha Yoshua mlango wa 24 mstari wa 14. Basi sasa mcheni Bwana, mtumikieni kwa unyofu wa moyo. Mcheni Bwana, mtumikieni Bwana kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Kwa Kwamba usikize vizuri kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katikati yao, lakini mimi Asheri, mimi nitamtumikia Bwana. Maandiko anasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Baba, kwa jina la Yesu, bariki mtazamaji wangu, msikilizaji aliye pale nyumbani. Baba yangu, kambariki na ukamtakase. Mwana wa Adamu, kaponya mama anayetoka Ndalu aliye hospitalini pale Kitale. Ninamwombea mwana wa Daudi ukamponye, maana tumesema kwa neno ukamponye. Baba Yesu, tazama huyo mama anayetoka Ndalu, mwana wa Adamu ambaye mfalme kupitia hali ya ng'ombe imemletea vibaya. Baba Yesu, aliye hali ambayo si nzuri, tunamwombea katika jina la mwanakondoo, apone na akainuliwe kwa Yesu Kristo. Tumeomba tukisema amen.
Amen.
Mtazamaji wangu mahali popote ulipo, karibu, na nasema tena karibu katika jina la Yesu Kristo, ili tuangalie mimi nawe habari ya haya maandiko. Biblia inasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo, kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto. Nataka kunena habari ya mtumishi wa Mungu anaitwa Yoshua. Nataka kuzungumzia mambo ya mtumishi wa Mungu anaitwa Yoshua. Nikiangalia habari ya Yoshua, Yoshua amefanya huduma nyingi sana wakiwa na Moses. Unajua baada ya kifo cha Musa, na ndio unaona kwamba huyu ndio Yoshua ninayenena habari ambazo yeye alienda kupigana na Waamaleki. Musa alimtuma. Musa akaambia Yoshua, enda upigane na Waamaleki kwa sababu wanataka kushambulia Waisraeli. Musa akasema, mimi na Haruni na hao makuhani wengine na kina Caleb tutaenda kwa mlima ili tupate kuomba mpate kushinda. Kwa hivyo walipoenda katika mlima wakamsaidia Musa maombi ili Yoshua akiwa kule bondeni, ili Waisraeli washinde vita, wakashinda Waamaleki. Mtazamaji wangu, kuna neno nataka ulisikilize vizuri. Yoshua alikuwa mtumishi wa Mungu na Yoshua akajitoa sana na akasema, baba wa Yoshua wa kiroho nataka kueleza anaitwa Musa. Haruni baba yake wa kiroho anaitwa Musa. Akina Kalebu baba wa kiroho anaitwa Musa. Miriam baba wa kiroho anaitwa Musa. Nami ningependa nikuulize swali. Wewe uliye pale nyumbani, baba yako wa kiroho anaitwa nani? Kwa sababu ukiangalia Lazaro baba yake wa kiroho anaitwa Yesu. Ukiangalia Elisha baba yake wa kiroho anaitwa Elijah. Ukiangalia Elisha, Gehazi baba yake wa kiroho anaitwa Elisha. Kizazi kwa kizazi kinazaana. Na kama huna baba wa kiroho itakulazimu upigane vita mpaka upate baba wa kiroho. Tazama Sauli akiwa anatawala hakuwa na baba wa kiroho. That's why alikuwa anataka kushindwa. Na ndio sababu alimchagua Daudi. Daudi aenda apigane vita, maana Sauli anajitafutia baba wa kiroho. Na ndio sababu alipata Daudi. Daudi akaenda akampigania vita ili azidi kutawala. Baba wa kiroho anakupigania vita vyenye wewe huwezi pigana. Katika maisha lazima uwe na baba wa kiroho. Yaani baba wa kiroho huyo ndiye atakayeweza kusaidia. Tazama Yesu akiwa hapa duniani alikuwa na baba mbinguni, lakini alijitafutia baba wa kiroho. Na ndiposa akaenda kwa Yohana akamwambia Yohana, nimejitolea na nainama mbele zako unibatize. Maana yake Yohana, utakuwa babangu wa kiroho. Tazama huyu mtu anaitwa Zakayo. Zakayo alipanda juu ya mti bila baba wa kiroho, na huwezi panda juu ya baba wa kiroho. That's why Zakayo alishuka chini ili akainamia Yesu, akamchagua Yesu kuwa baba wa kiroho. Tazama Dorcas alikuwa na baba wa kiroho ambaye anaitwa Petro. Kwa hivyo mtazamaji wangu, maswali yangu ni kwamba ni nani baba wa kiroho? Tazama Jairus. Jairus akiwa na binti yake alimtambua ana baba wa kiroho, hana shaka. Akamtoa binti yake akampelekea baba wa kiroho. Baba wa kiroho wa Jairus alikuwa anaitwa Yesu Kristo.
That's why alimchukua binti yake akampeleka mbele za Yesu, akamwambia ikiwezekana ponya binti yangu, ni mgonjwa. Baba wa kiroho ana suluhisho la mwanadamu katika maisha. Ikiwa una gesi baba wa kiroho, hautabarikiwa kwa njia ya kiroho. Kwa hivyo ni vizuri uishi duniani kama una baba aliyekuzaa, basi uwe na baba wa kiroho wa kukuwakilisha kwa mambo yasiyoonekana. Baba yako atakuzungumzia kwa shamba unaloliona, baba yako atakuonyesha mahali pa kujenga, baba yako atakuonyesha maana alikuzaa, ni baba yako wa kimwili. Lakini tukizi habari za kiroho, Roho atakuonyesha kule unakoenda, Roho atakuonyesha ile kazi unayofanya, Roho atakuonyesha maadui wa kesho, Roho atakuonyesha vitu ambavyo hatuwezi ona katika macho yako. Kwa hivyo ningependa kushukuru mtumishi Yoshua ambaye aliamini ya kwamba na kusema nitamchagua Musa kuwa baba wangu wa kiroho, na kwa sababu Yoshua alimheshimu Musa kwenda kwa vita. Wakati mwingine wewe unayemwamini baba wa kiroho lazima uende umsaidie kupigana vita. Usikae kwa nyumba tu mpendwa, mahali ulipo. Kama unaheshimu madhabahu ya Eden, usikae kwa nyumba siku kama ya kesho. Kuja katika madhabahu tukusaidia kukemea, tukusaidia kuharibu zile ngome na miungu za mababu, tusaidie kuharibu zile ngome na miungu za Waamori ambazo zimesimama kutesa na kuvuruga maisha ya mtu. Basi mtumishi Yoshua aliwaambia watu ya kwamba mnapenda, lakini mahali imefika ninawaambia ukweli. Basi sasa ninyi mcheni Bwana mnayemtaka. Sababu tunawahubiria hamtaki kusikia, tunawapa njia hamtaki kusikia, na huku mnaumia. Kwa hivyo, na ndiposa neno la Mungu linaniambia nikwambie, una uwezo wa kuchagua mtu ambaye unaweza mtumikia. Yaani chagua mtu ambaye unaona anafaa mbele zako. Kama ni miungu za Waamori, chagua miungu za Waamori. Kama ni kutumikia miungu za baba zenu, chagueni kutumikia miungu za baba yenu, kwa sababu ndani mwangu nimechoka kuhubiri pamoja nanyi, kwa maana tunawatoa kwa giza, mnabakia kwa giza, kwa sababu hamuna baba wa kiroho. Mmekuwa na baba wa kubahatisha, umekuwa na kama baba wa kambo, umekuwa kama baba ambaye huna yule ambaye umemuita kwa jina, lakini hamjaamua na kusema kwamba baba yangu wa kiroho ni nani. Mtazamaji wangu, siku ya leo nataka uwe katika maisha yako na mtu ambaye anaitwa baba wa kiroho. Ukiwa na baba wa kiroho, maisha yako hayatasumbuka vile ambavyo unafikiria. Katika maisha yako tafuta baba wa kiroho ambaye unafaa kuwa very close kwa baba wa kiroho. Uwe na baba wa kiroho katika maisha. Duniani ukitembea bila baba wa kiroho, mpendwa, anakuambia kwamba uko hatarini, kwa sababu ni kama mtoto anayetembea usiku na hana mtu aliye anayemuongoza. Baba wa kiroho ni mtu yoyote akuongozaye katika hali yote ambayo unatafuta kuipitia. Kwa hivyo mimi nasema nikiwa hapa katika hii altar ya kwamba tafuteni baba wa kiroho, na baba wa kiroho atakuonyesha mambo mazito na utapita, kwa sababu ashapita. Baba wa kiroho anapita mahali ambapo unataka kupita. Hiyo ndio maana yake. Anajua kona zote zilizo kwa ile njia unayoelekea. Wadada, vijana, mnisikilize. Ninawaalika kesho katika ibada ya asubuhi ambayo tunataka kuwakutanisha, niwaweke pamoja ili msimame na mwe pamoja kwa njia moja ya baba wa kiroho. Kwa hivyo usiku wa leo ninataka uamue na kusema, wewe unamtumikia nani? Je, unatumikia miungu za baba yenu au unatumikia miungu za Waamori? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana aishie. Sielewi vile moyo wako unaamua leo, kwa sababu miungu zipo, tumikia. Kwa sababu miungu za baba zenu bado zinatawala, tumikia. Lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na moyo wangu nitamtumikia Bwana ambaye ninamtangaza. Kwa hivyo asubuhi au usiku wa leo ninasema, chagueni Mungu ambaye mnafaa kutumikia. Wakati umefika. Kuna watu wanatoa dhabihu ni kwa sababu ya miungu za baba zao. That's why matokeo yao hayaendi vizuri. Kuna watu wanatoa sadaka kwa sababu ya Waamori. That's why matokeo yao hayakuja mazuri. Lakini nakwambia kwa jina la Baba wangu wa mbinguni aishie, ninanena kama nabii, ninanena kama mtume, ya kwamba ikiwa utamchagua baba wa kiroho, Usimame na kumtumikia na kumheshimu. Watu wengi udharau kwa maana neema yao na yangu haifanani. Lakini usiku wa leo ninasema chagua baba wa madhabahu, kwa sababu unapoomba ukaone baba yako wa madhabahu. Kila mtu anayenitazama anaye pasta, na huyo pasta nataka ujue kwamba je, ni baba wa kutoshea wa kusimama katika mbele zako kama baba wa madhabahu? Wapendwa, tafuteni baba wa madhabahu. Mioyo zenu zitafute baba wa madhabahu. Kupitia baba wa madhabahu tutanena kwa lugha. Kupitia baba wa madhabahu tutapata kubarikiwa. Kupitia baba wa madhabahu tutapata kupona. Kupitia baba wa madhabahu vitu vyote vitainuliwa. Kwa hivyo saa imefika tumrudie El Shaddai, tuambie Bwana wa majeshi ya kwamba hatutarudi nyuma Baba. Tusaidie, maana wakati umefika ambapo utatusaidia. Maana wakati umefika ambapo utatukomboa. Maana wakati umefika ambapo utatuondolea aibu. Kwa hivyo tunataka tusimame katika imani moja. Tumuite mwana wa Adamu, tuseme Adonai Ebeneza El Shaddai. Simama usiku wa leo Bwana, tunahitaji utuwekee baba wa madhabahu mbele zetu. Tunanyongwa na mapepo kwa sababu ya kukosa baba wa kiroho. Unasumbuliwa kwa sababu hauja make decision. Ninakuuliza wewe, unamtafuta nani? Wewe unatafuta baba ya madhabahu ama unatafuta madhabahu ya Waamori ama unataka kutumikia madhabahu ya wazazi waliokuzaa? Angalia vile maisha yako yanafanana kwa sababu ya hauna baba wa kiroho. Madhabahu uliyojenga juu yake ni madhabahu ya ukoo ya wazazi. That's why ninarudi kusema maisha yako hayaendi vizuri. Pesa zako zinapotea kwa sababu ya madhabahu. Ndoa yako inakutesa kwa sababu ya madhabahu. Inawezekana mume wako akawa na madhabahu mabaya, wewe pia ukawa na madhabahu mabaya, mkazaa watoto wabaya. Kwa sababu mmeunganisha madhabahu mara mbili, matokeo yake ni mabaya. Tumlilie Bwana, tumwambie Mungu wa Isaka, Ibrahim na Jacob, je, maisha haya ndio watoto wetu wataishi? Kwa sababu gani madhabahu mawili yamekutana? Tumezaa watoto ambao ni vichwa ngumu, tumezaa watoto wagaidi, tumezaa watoto wavuta bangi, tumezaa watoto wakora na wezi, kwa sababu madhabahu ya mama na baba yamekutanika yakazaa matokeo mabaya. Na hiyo spirit tunaikemea katika jina la mwana wa Adamu, likapata kuondoka na kushinda. Ninazungumzia madhabahu. Mtoto wake anaweza kuwa na kiburi, kinachomtesa ni madhabahu. Mtoto wake anaweza kuwa na shida, kinachomuumiza ni madhabahu. Lakini usiku wa leo ninataka kusema kwamba madhabahu yametesa watu, madhabahu yamesababisha maisha ya watu yanahangaika. Kwa hivyo usiku wa leo ninasema Mungu wa madhabahu, chagueni Mungu mnayeweza kumtumikia. Kama ni Mungu wa dini, chagueni. Kama ni Mungu wa kumtumikia, mchagueni, kwa sababu mimi na maisha yangu nitatumikia Mungu aishie. Mimi na watoto wa Edeni tutatumikia Mungu aishie. Yoshua akasimama akasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia. Wakati mwingine mmezaliwa lakini mna miungu, mnaishi lakini mna miungu, mnatembea lakini mna miungu. Miungu zimewatawala watu wengi, miungu za mababu zenu. Biblia inasema tupilieni mbali miungu za wazazi, zimewaletea shida. Umefirizika, umeingia kwa madeni kwa sababu ya miungu za wazazi, kwa maana wazazi walikuwa na msingi wa madeni, pia wewe umeingia msingi wa madeni. Wazazi walikuwa na magonjwa, pia wewe umeingia msingi wa magonjwa. Wazazi hawakuelewana, pia wewe hujawahi elewana kwa ndoa. Na kuuliza vile Yoshua anatuzungumzia, nipe neno hili kwa imani ya kwamba zitupilieni mbali miungu za baba zenu walizozitumikia ng'ambo ya mto, walizozitumikia wakiwa huko Misri. Sisi hatukuweko miaka za wazazi wetu walizaliwa, sisi hatujui miaka za mababu zetu walizaliwa, lakini kumbe walitumikia miungu ambazo zimenasa wajukuu na vitukuu. Leo hii tutataka mwana wa Adamu asimame kwa miguu za Elisha, mtumishi Yoshua. Yoshua anasema basi ninyi chagueni Mungu mtakayemtumikia. Kama ni Mungu ambaye ni wa mababu, mtumikieni yeye. Kama mmejitoa kutumikia miungu za mababu, Mimi na nyumba yangu nimejitoa na kusema nitamtumikia Mungu aishie. Wapendwa, kuna watu waliokoka kama mababu, lakini hawakusimama imara, walisimama na ukora kutumika mbele za Baba wa majeshi. That's why tumeumia, tumeteseka, tunapita shida kubwa, ni kwa sababu ya miungu za babu ama miungu za wazazi. Wametuletea shida, wametuachia shida. Tunatembea kama mababu waliotembea kitambo, tunahangaika vile babu zetu walivyohangaika. Kwa hivyo ni kwa sababu ya madhabahu, miungu zao walizotuachia. Nilisoma maandiko yakasema about Daudi. Daudi alipomwendea Ahimeleki, alipomwendea akakuta ya kwamba kile ambacho mfalme alikuwa nacho, kuhani mkuu ambaye alikuwa ametawala wakati ule, alimwendea akamuuliza, una silaha zote ambazo za kupigana nazo vita? La ajabu kuhani alienda kumtolea silaha, sword aliyomuua nayo Goliath. Akasema niliweka mana iliua Goliathi wakati ule. Akasema iliua Goliathi wakati ule. Unisikilize vizuri. Anasema iliua Goliathi wakati ambapo walikuwa katika vita. Kwa hivyo Daudi akasema kama hiyo sword ilinisaidia kuua Goliathi, haikuwa sword ya kunisaidia mimi wakati wa sasa. Kwa hivyo akasema lazima nitafute Mungu nitakayemtumikia. Na akasema hiyo sword, akaambia kuhani, maana kuhani alimwambia vizuri ya kwamba tazama, ile sword uliyotumia niliifunga vizuri nikaiweka nyuma ya nyumba. Kwa hivyo akasema basi ile sword haitanisaidia tena. Kwa hivyo nataka tuamue ya kwamba mambo uliyotumia kwanza ukiwa unaokoka wachana nayo, kwa maana hayataweza kusaidia tena. Bunduki uliyotumia ulipokuwa mwizi ukaokoka wachana nayo, kwa maana hutairudia tena. Kinachonitia moyo, tuache mambo tuliyotumia ya kwanza, hayatatusaidia tena. Hata kama mababu zetu walituwekea, sisi tuna hapa tukisema hayatatusaidia. Hata kama makuhani walituwekea, tuna hapa tukisema hayatatusaidia. Leo hii ninasema katika jina la Bwana Yesu Kristo ya kwamba unaweza badilisha imani yako na mawazo yako, ukaamini Mungu ninayemtumikia siku ya leo, ya kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Yoshua anasema mimi na nyumba yangu, amueni sasa mkamtumikie Mungu mnayependezwa naye. Dunia inaisha, wakati unaisha, mambo hayaendi vile ambavyo yanavyoenda sasa. Wakati umekuwa ni wakati mzito, wakati mfupi. Tuamini mwana wa Adamu ili apate kutusaidia. Maisha yetu yamesambaratikana, kila kitu kimesambaratika, lakini Bwana anatuuliza swali, je, mnamtumikia Mungu aliye yupi? Wakati mwingine nilikuwa naangalia nikasema kuna watu ambao pia muamini mbele za Bwana ya kwamba ukajue mtumishi wa Mungu yuko kila wakati, na ujue ya kwamba matumishi ya Mungu yako katika madhabahu. Ni vizuri jinsi ambavyo unavyopalilia shamba lako kwa ajili ya mimea ambazo unatarajia ya kwamba zitakusaidia kesho. Ni vizuri kupalilia moyo wako, ni vizuri kupalilia kanisa, ukijua kwamba kesho kanisa lile ndipo mahali ambapo utapata chakula cha kiroho. Kwa hivyo mtazamaji wangu, saa imefika nikuulize haya ambayo Roho Mungu ananishuhudia. Wewe una madhabahu ya Waamori, yani madhabahu ya marafiki ama madhabahu ya baba zako uliozaliwa nazo. Madhabahu nikasema kila msichana na kila mvulana ama kijana anayetamani kuoa na kuoleka, anayetamani kuoa na kuoleka, kwanza, jambo la kwanza, enda chunguza madhabahu za mahali unapooleka. Kama ni kijana, enda uchunguza madhabahu yake. Kama ni msichana, enda uchunguza madhabahu ya kwao. Na kuambia hata madhabahu utaona kwa macho, kwa maana ukifika katika boma utaona madhabahu. Bora umeomba Mungu amekusaidia. Wasichana wengi wameanguka kwa mitego kwa sababu hawakujua madhabahu ya mtu anayotaka kuoa. Kwa hivyo ni vizuri ukajua mtu. Biblia inasema jua madhabahu ya mwanadamu. Ukishajua madhabahu yatakusaidia. Hata kama unakopesha mtu pesa, jua madhabahu yake kwanza, usimjue kwa sura na jina. Jua madhabahu yake. Kuna madhabahu mengine unaweza ona mtu ni mzuri, ukimkopesha pesa madhabahu yanakataa. Mnaanza kosana, mnaanza kufurugana. Kwa hivyo lazima ujue madhabahu. Hata anaweza kuwa ni ndugu yako, hata anaweza kuwa ni dada yako, lakini madhabahu yakakataa. Kwa hivyo madhabahu msipoyachunga, Madhabahu yamefanya mmepoteza imani ya kiroho. Madhabahu yamefanya mmekosana katika jamii. Madhabahu yamefanya unakosana na bosi wako. Madhabahu yanafanya huna tumaini mbele za watu. Kwa hivyo chochote ufanyacho, mtazamaji wangu, anza kuangalia madhabahu na kuchunguza madhabahu. Tunapata mikosi ni kwa sababu ya madhabahu. Kwa maana hatutaki kwenda kanisani na kutii torati na sheria ya kanisa. Yeyote anayetii sheria ya kanisa anajaribu kuvunja vunja madhabahu. Madhabahu unaweza vunja vunja polepole mpaka yakaisha. Bora uamini madhabahu na kusimama na madhabahu. Kwa maana madhabahu ya wazazi hautaweza kuvunja. Na maanisha nini ninaposema madhabahu? Tazama wakati ambapo watu wamekufa katika familia, kama hawajafanya makumbusho, hilo jambo linakuanga huwezi bomoa nyumba yao. Kwa nini usibomoe nyumba yao na walikufa kitambo? Ni kwa sababu ya madhabahu yao waliokuwa nayo. Na nakwambia ukibomoa nyumba yao huwa unakufa hata ufiki jioni, kwa sababu ya madhabahu. Madhabahu ni mabaya. Madhabahu yameangusha watu wengi. Mikosi barabarani ni madhabahu. Maisha ya machozi ni madhabahu. Maisha ya kuzaa watoto wakifa ni madhabahu. Maisha ya mimba kutoka ni madhabahu. Maana Mungu hakuumba mwanadamu ateseke. Mungu alimuumba mwanadamu akasema mutaishi na kuzaana na kukaa pamoja, lakini madhabahu yanakataa. Madhabahu yanakataa. Kwa hivyo nataka uangalie habari ya madhabahu. Madhabahu yamesababisha maisha yako yameleta shida. Hatunaweza kuwa Mkristo lakini madhabahu yamekuvunja moyo. Kila ambacho unatamani kufanya kizuri unakuta kimetokea kibaya kwa sababu ya madhabahu. Na kuuliza dada, ndugu na baba unayenisikiliza uliye na hekima, wewe mchungaji, wewe ni bishop, wewe ni archbishop, na kuuliza swali, je, katika kiburi cha moyo ushaivunja madhabahu? Kama hujawahi vunja madhabahu, angalia maisha ya nyumba yako, utajua sheria anasema ukweli. Angalia vile mnaishi, mnaishi kwa kugombana, mnaishi kwa vita, hakuna amani kwa sababu ya madhabahu. Madhabahu ya mwanamke yanaweza sababisha mwanaume ukakosa amani katika ndoa. Madhabahu ya Bwana yanaweza sababisha mwanamke akakosa madhabahu, akakosa amani katika ndoa. Kwa hivyo vitu viwili vinalingana. Watu wanaweza kuwa wanapendana lakini wanakosana kwa sababu ya madhabahu. Hivyo saa ya leo nataka tuangalie about madhabahu haya hutokea wapi. Madhabahu haya yalikuwepo wakati babu wa babu wa babu zenu. Maana kitambo maisha yalikuwa si yalivyo leo. Ukiangalia maisha ya miaka za miaka zilizoisha, utapata miaka ya 1920 haiwezi fanana na miaka ambayo tunaishi. Madhabahu yao yalikuwa machafu, yani madhabahu yao hayakuwa madhabahu ya maono. Lakini sasa unataka kujenga kwa ile madhabahu. Hiyo ni laana ambayo ililani wazazi na vizazi na vizazi na vizazi, mpaka hiyo laana imekufikia. Nikuulize swali, we unasema unaomba kanisani, unaomba kanisani, angalia maisha yako. Wakati mwingine unaweza enda kanisani ukalilia Bwana, ukavaa vizuri, ukatoa sadaka, ukalilia Bwana, ukasema hata ukiwa close kwa your pastor, bila kuvunja madhabahu ni kazi bure. Pastor wako hahusiki na madhabahu. Madhabahu yako lazima uvunje ndio upate kujenga juu ya huu mwamba. Lazima utakapomaliza kuvunja utajenga madhabahu yako. Jina la Bwana Yesu liinuliwe. Nimeangalia katika habari ya Gideon. Mungu alimwambia Gideon, Mungu mwenyewe alinena na Gideon, akamwambia Gideon, kwa sababu ya madhabahu ya baba yako nataka ili ya kwamba familia yako ipone, utaenda uchukue ng'ombe wa miaka 7, ng'ombe wa baba yako, uje unichinjie ili uangushe madhabahu ya Baali. Ukishaangusha madhabahu ya Baali kwa sababu ya kunitolea sadaka, then utachukua Mabali, utachukua ashera za yale madhabahu ya Baali, yani vile vijiti walivyokuwa wanavishikilia. Utatoka uende kujenga madhabahu. Ukishajenga madhabahu, utachukua zile miti zilizosaidia madhabahu ya Baali, utachukua zile ashera, enda uchome madhabahu ya pili. Yani amechoma ya kwanza, Mungu akamwambia ni miaka 7. Wakristo wanapenda ukimwambia miaka 7 Anaanza kujaribu abarikiwe kwa shortcut. Anakuambia miaka 4, anakuambia nina ndama wa miaka, hata atatoa ng'ombe aliyekonda, kwa sababu hata anajua akienda kupeleka sokoni hakuna mtu anaweza tamani kununua. Hivyo ndivyo Wakristo wanaishi, na ndio sababu hawawezi pata baraka. Gideon alichukua ng'ombe wa baba yake wa miaka 7. Swali ni kwamba Mungu alijua kwa kina Gideon kuna ng'ombe ya miaka 7, kwa sababu yeye ndiye anatia uhai katika mifugo, yeye ndiye anachunga mifugo na yeye ndiye anasimamia. Basi akasema hiyo miaka 7, hiyo ng'ombe ambayo itakuja basi ndio itakayonisaidia, ili ya kwamba akamwambia Gideon, hiyo ng'ombe ya baba yako itakusaidia, bora uivunje madhabahu ambayo ni ya baba yako. Akaenda Gideon akatoa ile ng'ombe, akaenda akavunja madhabahu. Mungu akamwambia na uvunje usiku, maana Gideon alisema nikivunja mchana watu wataona, pia ndugu zangu wanaonichukia wataona nimevunja madhabahu. Gideon akatoka usiku akaenda na akachukua makuhani ambao wanaweza msaidia, si watu wa ukoo, watu wa mbali. Mtu wa mbali atakusaidia kuliko mtu wa karibu. Na kuambia ukweli, mtu wa mbali ambaye hukuzaliwa naye anaweza kusaidia kuliko mtu wa karibu. Basi wakaondoka, wakaenda wakavunja, wakachinja, wakachoma. Ndipo alipochoma Mungu akamwambia Gideon, basi nenda utengeneze madhabahu yako sasa wewe, na hayo madhabahu utakayoyatengeneza utakuwa umeyatenganisha, maana ushavunja madhabahu ya baba yako. Kwa hivyo usiishi bila madhabahu, jijengee madhabahu ambao ukioa watoto wako watakuwa kwa hayo madhabahu, mume wako atakuwa kwa hayo madhabahu, chochote utakachopata kitakuwa kazi yako juu ya ile madhabahu, biashara yako itakuwa juu ya ile madhabahu, imani yako itakuwa juu ya ile madhabahu. Lakini enda uchukue ng'ombe wa pili wa baba yako, uje uchinje na utumie zile kuni zile mbao walizokuwa wamesimamisha nazo Baali. Na alipofanya hivyo, asubuhi ikafika, majirani na watu walipoamuka wakaenda kuona Baali ashaanguka, yani Baali sanamu ishaanguka. Wakalia wakauliza, ni nani aliyetenda jambo hili libaya? Wakatafuta wakasema, lazima aje auawe. Wakaambiwa ni Gideon. Wakati waliambiwa ni Gideon, wakatuma ujumbe wakasema lazima Gideon auawe kwa alilolitenda. Lakini nashukuru kwa sababu kuhani alisimama akasema, kama ni Gideon mnataka auawe, je, amueni ya kwamba mnataka Baali au mnataka Mungu aishie? Amueni leo Mungu mtakaye mtumikia, kama ni Mungu wa Baali ama ni Mungu ambaye wa Gideon anatumikia. Hapo walisarenda, kwa maana kwa nguvu za Gideon, Baba Mungu wa Gideon ndiye aliyesababisha wote wakavunjika, mambo ya Baali yakaisha. Kwa hivyo ninasema Asheri amesimama, na ukumbuke waliendelea mbele wakapatana na Asheri. Ndipo ambapo alisema ya kwamba endeni mkamtafuta Asheri, na wakaenda kumlaki Asheri. Kwani akaenda kumlaki Asheri wakati wa Daudi? Wakati alienda kumlaki kwa sababu Asheri atatusaidia kupigana vita. Ninasema nimekuja katika nyumba yako jioni ya leo nikisema kwamba kila miungu zote za wanadamu lazima usimame kwa imani ya kuzivunja. Watu wote niliovunjia madhabahu ya kwanza, ninakwambia madhabahu ya baba yako tuliyavunja, madhabahu ya guga tulivunja. Ninangoja madhabahu yako siku ya leo, ninangoja madhabahu yako. Lazima nikujengee madhabahu. Tuna watu wanakuwa na uoga wa kutoa dhabihu ili ya kwamba wajengewe madhabahu. Kwa hii dunia hakuna shortcut. Nakwambia madhabahu ni kama mochari. Madhabahu ni kama hata kama mtu amefiwa, hawana huruma ya kusema mtu wake atafanywaje. Madhabahu lazima utavunja kwa gharama. Yeyote akuvunjaye madhabahu bila gharama haitawaifanya kazi. Usipendekezwe kufurahishwa. Madhabahu yanavunjwa na gharama. Ninarudia kusema madhabahu ya watoto wako yatavunjwa na gharama. Upende ukatae, na madhabahu vile mchungaji wake amekuambia atakuvunjia madhabahu, hivyo ndivyo utakavyoamua. Ninakwambia tumikia Mungu unayemjua, kama ni Mungu wa Baali ama ni Mungu wa Gideon. Ninauliza, mtumikieni Mungu wa Gideon Ama ni Mungu wa Baali? Ninawaambia kwamba Gideon alichoka, akasema Baali ni miungu za mababu, zimetesa familia yangu, tukiinuliwa zinatuangusha. Watoto wananyongwa usiku kwa sababu ya madhabahu. Watoto wetu wamekuwa wazimu kwa sababu ya madhabahu. Gideon akasema, Bwana nipe nguvu na uwezo jinsi ambavyo ninaweza angusha madhabahu haya ili ya kwamba mimi na watoto wangu wawe na amani. Yoshua akasema tumeangusha madhabahu ya Misri. Yoshua akasema ainuliwe Musa aliyetusaidia tukaangusha madhabahu ya Misri. Kwa hivyo Yoshua amechoka na watu hawa, anawaambia basi amueni siku ya leo, ni Mungu gani ambaye mnataka kutumikia? Angalieni vile maisha yenu yalivyo katika nyumba zenu. Mnapenda kutumikia huyu Mungu wa njaa, mnapenda kutumikia huyu Mungu wa magonjwa. Torokeni mpate kuwa salama. Ninawaambia kama prophet, na ninasema Roho wa Bwana amenituma kwenu. Torokeni mpate kuwa salama. Angalieni maisha yenu vile yanakaa. Wakati watu waliovunja madhabahu wanakaa vizuri, wewe unakatalia jinsi madhabahu ya wazazi waliosimama vile yalivyokuwa. Siku ya leo ninasema katika jina la Baba wetu wa mbinguni, yeyote ambaye hajajenga nyumba na umeoa na una watoto, ujue ni hatari, kwa sababu madhabahu ya umaskini imekufunga. Angalia vile unakaa na bado unaenda kanisani, bado unatoa fungu la kumi, bado unatoa malimbuko yote. Ninakwambia tafuta kanisa la kiroho. Watu wengi wanatafuta dini lakini hawatafuti roho. Wengine husema ni kanisa la baba na mama, nami ninasema halitawahi kusaidia mtoto. Hata baba yako anaweza kuwa alikuwa jeshi la wokovu, akaingia PAG ama akaingia Anglican. Ninakwambia kwa nini aliingia kule, ni kwa sababu ilikuwa wakati wake ikamsaidia. Wewe huna madhabahu. Oh, usiku wa leo Bwana wa majeshi amenituma kwako ya kwamba umebarikiwa wewe ambao utalisikiliza neno hili na kusema ninataka kuvunja madhabahu. Nashukuru kwa sababu ya mtoto aliyekuwa mpotevu. Wakati aliishi kule nje akaona kwamba amesukuma vibaya. Huyu mtoto alikuwa anajitafutia madhabahu ya umaskini, akatoroka baba yake. Baba yake hakuwa na madhabahu mabaya, baba yake alikuwa na madhabahu ya utajiri, lakini kwa sababu aliingia kwa Waamori, Waamori wakampa vitina, akatoka akamwacha baba yake, akaambia baba yake, nipe fedha zangu niondoke. Basi Yoshua anatuambia, chagueni ni Mungu gani mtakayetumikia, ni Mungu wa baba zenu kule Misri. Huyo kijana mpotevu baba yake hakuwa na miungu, lakini akachagua miungu ya Waamori. Miungu ya Waamori ni watu ambao unakutana nao hukuzaliwa nao, wanakupeleka kwa njia mbaya ambayo si madhabahu ya kwenu nyumbani, ambayo si madhabahu ya baba hata kidogo. Kwa hivyo huyo kijana mpotevu aliacha madhabahu ya baba yake, akaanza kuingia kwa madhabahu ya mataifa. Angalia, baada ya muda alianza kukula na nguruwe katika mapipa, kwa maana madhabahu ya Waamori haina maisha. Utakapoacha madhabahu ya baba yako, madhabahu ya dunia hayana maisha. Fedha alizokuwa nazo ziliisha kwa sababu alitoroka madhabahu ya utajiri, akasema anaenda kujikalisha. Alipotoka alienda akapata shida, alirudia baba akasema, ninarudi kwa baba yangu. Hilo neno linanitia moyo, ninarudi kwa baba yangu. Mimi sijui anaenda kuambia nini baba yake, lakini ninarudi kwa baba yangu, nimwambie baba, nimekosa chini na juu. Ikiwa baba utanikubali, basi Mungu atanikubali. Huyo mtoto mpotevu alijua na baba yake wa kiroho. Ninakwambia huku nje hamna baba wa kiroho. Wa vijana, ndugu na wadada, mnaondoka, mnaacha baba wa kiroho, mnaenda huko nje. Marafiki si baba wa kiroho, watu wa ulimwengu si baba wa kiroho. Lakini huyu kijana aliyerevuka akasema, nitatesekaje katika mapipa na nina baba wangu wa kiroho? Akarudia baba yake wa kiroho. Ninasema jioni ya leo, mtazamaji wangu unayenisikiliza mahali popote ulipo, hatutateseka kwa sababu ya madhabahu. Hatutahangaika tukitafuta madhabahu ya wanadamu. Tunataka tuhangaikia madhabahu ya kiroho. Kama madhabahu ya kiroho unavunja mara mbili na ugaramike mara mbili na ujenge msingi wa miaka ya maisha yako, plus watoto wako na wajukuu wako. Mbona mnaogopa?
Madhabahu unayogharamikia ndio madhabahu yanayokutia moyo. Madhabahu unayogharamikia ndio madhabahu yanayokuponya. Madhabahu unayogharamikia ndio madhabahu yanalinda watoto wako. Madhabahu unayogharamikia ndio madhabahu yanaweza inua jamii yako. Wapendwa, nataka kuambia Yoshua amechoka akimaliza maombi. Anasema kwamba basi amueni sasa, maana Asheri amechoka. Amueni Mungu mtakayemtumikia, kwa maana nimewahubiria lakini hamtaki kusikia. Basi mimi na nyumba yangu na watoto wa Edeni wanaamini tutamtumikia Mungu aishie. Jioni ya leo imefika. Amueni Mungu ambaye mnaenda kumtumikia mbele za malaika. Watazamaji wangu popote ulipo, mimi ninasema kwamba amueni usiku wa leo, ni Mungu aina gani mnaenda kutumikia? Basi sasa mcheni Bwana. Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikia kwa unyofu wa moyo, kwa unyofu wa moyo. Kwa maana umekubali sasa, mtumikie Bwana kwa unyofu wa moyo. Mtumikie Bwana kwa unyofu wa moyo. Saidia kazi ya Bwana kwa unyofu wa moyo. Mimi ninasema kwamba mimi haja ya moyo wangu, tutahubiri aje neno la Bwana lifikie ndugu yake aliyehangaika. Tutahubirije neno la Bwana lifikie baba yako aliyoteseka. Tutahubirije neno la Bwana lifikie, oh Yesu anisaidie, lifike katika area ya kwenu usiku kama wa leo. Tutafanyaje tufikie watu wenu wa nyumbani? Ninasema ya kwamba tusimudhimishe roho wa Bwana, tusimtukanane roho wa Bwana. Tuwe na imani ya kwamba tuwe na unyofu wa moyo. Yoshua anatuambia ya kwamba basi mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kwa kweli. Sema kweli mbele za Bwana, amekutoa mbali. Sema kweli mbele za Elishadai, amekutoa mbali. Kumbuka kesho nina ibada kubwa sana. Nina ibada ya kiunabii, nina ibada ya kuinuliwa, nina ibada ya counseling mahali hapa, nina ibada ya ukombozi na kufungua watu, nina ibada ya kuteta na wanaoteta na wewe, nina ibada ya kusimama kuvunja ngome za watesi wetu, nina ibada ya kuharibu ngome za wabaya wanaosimama kinyume chako. Madhabahu yote tutavunja. Madhabahu ya wachawi yatoke mbele zako, madhabahu ya wakora yatoke mbele zako, madhabahu ya maadui yatoke mbele zako, madhabahu ya waganga yatoke mbele zako. Kwa hivyo nina imani mwana wa Adamu, leo hii ninataka uamue kwa unyofu wa moyo, ni Mungu gani utakayemtumikia? Ni Mungu wa baba zenu walioabudu kule Misri, au ni Mungu wa Waamori waliokatalia katika dunia? Au utamtumikia baba wa Nabii Asheri? Amua siku ya leo mpendwa, ambia Bwana nisaidie. Kwa hivyo nataka uniamini ya kwamba unaweza vunja aje madhabahu ukiwa na maisha yanayokutesa. Una mke anakusumbua, una bibi ama bwana anakusumbua, namba 2 una kazi inayokusumbua, una chochote ambacho shamba linalokusumbua, una chochote kinachokusumbua. Anasema hivi, piga 0725783902. Una barua za shule zina ama za kazi, za kuitisha kazi hujawahi funguliwa. Una kitu kinakuhangaisha, umejenga kwa madhabahu mabaya. Ninakwambia usiku wa leo tuna madhabahu mengine yanaitwa ya utasa. Unaweza kuwa na madhabahu ya utasa, unatafuta mtoto na upati, ni kwa sababu haujafunguliwa. Na ukiambiwa ufunguliwe unasema subiri. Kwa hivyo wewe endelea kusubiri. Ninasema hivi, tunaye mtu anaitwa Abraham na Sarai. Abraham alikuwa hana mtoto na Sara, lakini walikuwa prayer warrior. Abraham na Sara walikuwa prayer warrior. Kumbuka Hana na Elkana na Penina. Hana na Penina walikuwa wanaenda kanisani, but Hana hana mtoto. Kumbuka Sara hakuwa na mtoto. Lakini kinachonishangaza ni moja, ya kwamba walikuwa prayer warrior, yani walikuwa watu waaminifu hata kuliko wewe. Nasema kweli, hakuna mtu katika dunia ya sasa aliyokuwa na imani kama ya Abrahamu na Sara. Nikuulize kwa nini? Walikuwa wanaenda mwendo mrefu bila magari, na wanaenda kuvukisha uvumba saa 9 asubuhi kila Jumapili, siku ya madhabahu. Wewe unaingia kanisani na maji kwa maji ya chupa saa 3 unasalimiana kwa altar, Yesu aliwafanyia mambo kuwa mepesi. Yesu aliwafanyia mambo kuwa mepesi. Lakini tukirudi kwa imani ya kwanza, Yesu alijua hatutaweza. Ikiwa kesha uwezi na unasema unataka uzae kama Sara. Kumbuka Sara alienda kanisani. We unaenda kanisa umechelewa. Na unasema Mungu kama ulibariki Sara nibariki. Hatungeweza kama si Yesu. Hamungebarikiwa kama si Yesu kuleta neema karibu na wewe. Ni Yesu pekee. Nakwambia kama si Yesu, hakuna mtu angekuwa anaenda hospitalini kichwa kichwa anatoka, angekuwa anakufa kama si Yesu. Yesu akaleta uponyaji. Yaani ile shida uko nayo iliyokupeleka hospitalini, ulikuwa unaenda, lakini Yesu akaleta tumaini. Kama si Yesu Kristo mwana wa Adamu, ile shida uko nayo kidogo, ile tumbo tumbo tumbo, ama kichwa ama mgongo ama kifua ama nani ama mtoto, ingekuwa naenda kama si Yesu kuleta amani. Ile kazi ambayo unathreateniwa usiku na mchana, ungekuwa ulifutwa kama si Yesu kuleta neema. Yesu ameleta mambo kuwa mepesi. Yesu amesababisha tuishi vizuri. Kama si Yesu hatungekuwa umbali tumefika. Kama si damu ya mwanakondoo. Kama si Yesu watu wengine vichwa vingekuwa vimeruka. Kama si Yesu tungetembea kwa njia tukiwa hatuna mavazi. Kama si Yesu tungekuwa tunauana kama panya usiku na mchana. Yesu akaleta neema. Baba, uinuliwe na utukuzwe katika ya madhabahu ya EGTM. Kama si Yesu. Kama si Yesu tungekuwa hata sasa hivi tuko wapi? Kama si Yesu mngekuwa wapi watoto wa Mungu? Kama si Yesu Kristo. Umepita ndani ya maadui kama saba, lakini Yesu akakufunika ukapita. Nyoka amekuwa karibu na mguu wako leo, anataka kukuuma, lakini Yesu akasema shut up, funga kinywa. Kama si Yesu. Kama si Yesu, umegwarwa na msumari wa tetanus, haijaingia kwa sababu tetanus imekutana na damu ya mwanakondoo. Kama si Yesu. Kama si Yesu, yule uliye naye hospitali haungekuwa naye leo. Kama si Yesu, alingekuwa alisaulika kitambo. Jina la Bwana liinuliwe. Mshukuruni Yesu wa Nazareti ninayenena habari yake. Kilichobakia tu Yesu anasema ni kuharibu madhabahu. Maana Yesu hatajenga juu ya madhabahu mara mbili. Haleluya. Kwa hivyo nataka kueleza wakati umefika, mtazamaji wangu, saa imefika niombe kibali mbele za Bwana. Na mimi naenda hivyo kwa sababu sitaendelea kuongea sana, kwa sababu stima zimepotea upande huu, natumia generator na ni gharama, na nimegharamika tu nikuletee hii ujumbe. Nasema nikiwa kwa altar, nimegharamika tu nikaweka mafuta, na hii uchumi vile ipo, tunasema itakuwa sawa, ili niweke hii neema kubwa. Kwa hivyo nasema kama hili neno limekugusa, unaweza sema prophet, kwa sababu ya kutumia mafuta ya generator, wacha nishukuru Bwana nikasupport EGTM TV. Mimi sitaki sadaka. Support EGTM TV, tuma kwa till imetosha. Tuma kwa till imetosha. Tuma kwa till imetosha. Yesu akubariki. Nataka kuomba. Hili neno linaenda kuzunguka usiku huu likibariki watu. Chukua simu yako, nataka utume kwa sababu sitanena sana, kwa maana umeme imepotea sana upande huu, lakini Baba akasema nijaribu nikufikie. Kwa hivyo sitanena na watu kawaida, lakini ninasema basi chukua simu yako. Kama Oromino Wandela, Yesu akubariki. Mwingine anaitwa Austin Wafura, God bless you. Mwingine anaitwa Janet Shekuna, Yesu akubariki sana. Mwingine anaitwa Benina Nangila, God bless you so much. Mwingine anaitwa Ethena Ketevuli, Yesu akubariki sana. Mwingine anaitwa Caroline Chepkemoi, Mungu akubariki. Moses Mkwana, Yesu akubariki. Kuna mwingine ambao unaweza ingia kwa simu yako, enda buy goods, enda lipa na M-Pesa, enda kwa buy goods. Unapofinya inakuletea option. Sasa unaweka till number 253951, sema okay, weka ile Mungu amekubariki nayo, tuma. Weka pin number, ukituma inakuletea Eden Gospel Trumpet Ministry. Imefika kwa EGTM TV, haifiki kwa Shedi, inafika kusupport EGTM TV. Na Yesu atakubariki. Yesu akubariki. Nikulinganishe na nani Mwokozi? Nikuweke sawa na nani Bwana?
Wewe unaua pia unakuza, nikulinganishe na nani Bwana? Nikulinganishe na nani Mwokozi? Nikuweke sawa na nani Bwana? Wewe unaua pia unakuza, nikulinganishe na nani Bwana? Fadhili zako Bwana ni za milele, utukufu wako Bwana unanitosha. Wewe ni Alfa usiye na mwisho, nikulinganishe na nani Bwana? Umeniokoa mbavuni mwa shetani, umeniweka Baba niwe huru. Wewe ni Mungu usiyebadilika, nikulinganishe na nani Bwana? Sante El Shaddai. Nasema hivi, support yako ni ya maana. Support EGTM TV mahali ulipo, support yako ni ya maana kwa EGTM TV. Nimesema neno ambalo nimenena leo, chagua Mungu unayemtumikia, Mungu wa madharau ama ni Mungu wa haki. Mungu anasema kwamba basi sasa mcheni Bwana, mtumikieni kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto. Sasa weka ndani mawazo mabaya, na Mungu wa Israeli anakujaribu. Kwa hivyo nawe Mungu amekutendea. Kama hili neno limekuguza, ni Mungu anakuguza mahali ulipo na litakuokoa usiku wa leo. Maana usiku kama huu ndio Gideon alipigana na kuangusha miungu za Baali. Kwa hivyo inawezekana usiku wa leo tunasema kwa jina la Baba wetu wa mbinguni, hatutazidi kuhangaika na kuteseka, lakini Baba aishie atasimama kwa nyumba yako usiku wa leo. Nikulinganishe na nani Mwokozi? Nikuweke sawa na nani Bwana? Wewe unaua pia unadumisha, nikulinganishe na nani Bwana? Fadhili zako Baba ni za milele, rehema yako Baba ni ya milele. Wewe ni Alfa usiye na mwisho, nikulinganishe na nani Baba? Mkono wako Baba umeinuliwa, neema yako imenitosha. Wewe ni Mungu usiye na maringo, nikulinganishe na nani Baba? Nataka kushukuru waliosimama nasi kwa sababu ya muda huu. Nasema El Shaddai Adonai asimamaye. Baba majeshi, nataka kuomba. Kwa hivyo kama uko pale nyumbani, moyo wako unakuambia tuendelee kusimama na EGTM TV, harakisha kwa sababu nataka kukuombea. Hiyo ni kawaida ya Nabii Asheri na ni kawaida ya madhabahu na ni kawaida unaposikia neno la Bwana ukasupport, kwa sababu support yako ni sadaka. Ulisikia vile ambavyo mmoja alijibu Daudi akamwambia sina chochote cha kila siku, lakini akamwambia nina upanga. Daudi akamwambia utanipa mkate uliokokwa. Kwa hivyo yani mkate uliokaushwa, na akasema nitakupa. Kwa hivyo nataka Mungu wa Israeli akubariki. Raf Rael na fura, pokea muujiza wa Yesu Kristo. Wacha nitamke Wilberforce Joseph, pokea muujiza katika jina la Yesu. Mwingine anaitwa Vincent Asusan, God bless you katika damu ya Yesu. Fanis Nyangao, Yesu akubariki. Akerani Muhonja, Jehova akubariki. Caroline Nyago, God bless you. Mungu akubariki sana. Cynthia Emakati, Mungu akubariki sana. Kumbuka kwamba Esa Kongo, Yesu akubariki katika jina la Yesu usiku wa leo. Noah Anyasi, Yesu akubariki Noah usiku wa leo. Kutana na muujiza wako Dennis Simiyu katika jina la Mwanakondoo. Maba Fandi, Mungu akubariki sana mtoto wetu Mercy Snyder, God bless you. Mwingine anaitwa Marion Imali, Mungu akubariki kwa damu ya Mwanakondoo. Kwa hivyo ninasema kwamba nataka kumshukuru Bwana wa madhabahu. Niseme kwamba barikiwa mwenye Evelyn Kasavuli. Samani Evelyn Kasuvu Akora, God bless you. Mungu akubariki sana. Mwingine akiwepo, nasema leo hii amua katika jina la Yesu Kristo, tunamtumikia Mungu aishie. Tunamtumikia Mungu wa miujiza ili apate kututenda mema. Baba, katika jina la Mwanakondoo, kwa anga kubwa ya kiroho nakataa kila roho zote ambazo Bwana ni miungu za Baali ambazo zinasimama. Mwana wa Adamu tumesimama kama Yoshua tukisema tunamtumikia Mungu wa madhabahu ya Edeni, akaponya wewe uliye pale nyumbani, akafungue milango zako, laana yote ikashindwe katika jina la Mwanakondoo. Asante. Siku ya kesho na kukujia kukufundisha zaidi, Na kusema Bwana wa majeshi akubariki sana. Samahani ni kwa sababu niliwaambia asante sana wao ambao wanazidi kama George Orendo. Yesu akubariki sana George. Yesu akubariki. Wanaosema tutabarikiwa Befri Mwalikizi, Yesu akubariki sana. Mwingine anaitwa Julian Afula Makoha, God bless you. Mwingine anaitwa Damaris Iminza, Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Nasema kwamba jiandae kuvunja madhabahu. Madhabahu ya ukoo imekutesa dada, madhabahu ya ukoo usijali, hata kama wewe ni prayer warrior. Nimekwambia Ibrahimu na Sara walikuwa waombezi, lakini mpaka wakatoa dhabihu ya kondoo ndio wakabarikiwa. Dhabihu ya ng'ombe, ya ndama ndio wakapea nani? Wakapea mitume waliowatembelea. Wakati walichinja, Sara alipata mtoto. Madhabahu walivunja ndio Sara apate mtoto. Kwa hivyo ninasema wewe unasema umeokoka. Abrahamu aliokoka kuliko wewe. Sara alikuwa mwokovu kuliko wewe, lakini mpaka wakati walichinja ndama ndio Sara akabarikiwa na mimba. Unanipata vizuri? Mpaka wakati walichinja ndio Sara akabarikiwa na mimba. Unaongea lugha nyingi sana kwa kanisa lako, sijui. Unaimba nyimbo mpaka unalia, unatoa machozi na makamasi, ni shauri yako. Lakini lazima wakati utavunja madhabahu. Usidanganye, msijifiche kwa kuomba na mtaki kuvunja madhabahu. Ona umeomba sana na umaskini unakuanzia juu mpaka chini. Usimdhihaki Jehova. Mungu alileta neno lake akasema kama Abrahamu na Sara walikuwa bila mtoto na wakatoa ndama wakachinja, mitume wakala wakabarikiwa na mtoto. Wewe ni nani? Nakwambia kwa jina la Yesu, wacha kugagaa chini, uligagaa imetosha. Nakwambia kwa jina la Yesu, wacha vitu unavyofanya sarakasi zimetosha. Wacha kuimba mpaka unalia wapi, mpaka uvunja madhabahu. Nakwambia ukweli, madhabahu ni madhabahu, kutumikia Bwana ni kutumikia Bwana. Madhabahu si ya kutumikia Bwana, madhabahu ni ya kukuokoa. Ibada unayofanya ni ya kumtumikia Bwana, itakubariki kiroho, utakuwa na afya, lakini umaskini hautatoka ndani. Kwa sababu gani? Oh, mimi namtumikia Bwana wa majeshi, jioni unaenda unaomba sukuma kwa duka mpaka ukule. Kwa nini? Madhabahu, mpaka uvunje madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema, Yesu akubariki na kutende mema. Sitafunga kama sijataja Petina Andisi, harakisha maana saa yangu inaisha. Eric Azigare, harakisha. Mungu akubariki sana. Lydia Olesi, Mungu akubariki sana. Yesu akubariki sana. Jacqueline Waluda, Yesu akubariki. Vunja madhabahu, usidanganye. Hata uwekwe kiongozi kwa kanisa, madhabahu kama hujavunja ni kazi bure. Hata uwekwe, hata umwagiwe mafuta, wacha nikwambie, hata umwagiwe mafuta mpaka uvunje madhabahu. Hiyo ni jambo nataka ukae nalo. Kama unaona Asheri anakuambia vibaya, wewe kana miungu zako za Waamori, kana miungu zako za mababu. Mimi na Asheri wacha nitumikie Mungu wa Edeni. Na nikueleze ukweli, hata ugagae chini, hata ulie mpaka pasa kuambia haleluya bila wewe, hakuna. Vunja madhabahu. Utakuwa kopa asubuhi, unalia jioni. Utakuwa unalia jioni, unalia asubuhi. Na wewe unatumika kwa madhabahu. Wacha nikwambie, vunja madhabahu. Narudia kusemaje? Vunja madhabahu. Namaliza kusema vunja madhabahu. Narudia mara ya mwisho, vunja madhabahu. Mungu akubariki. Tukutane kesho.